Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hello Tanzania, ni Jumapili ya Novemba 25. Nikaribisha katika uchambuzi wa magazeti, nikikupitisha katika magazeti yanayochapishwa na kampuni ya MCL ambayo ni magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen. Kufanyia kazi hiyo utakuwa nami Elizabeth Edward. Kama ilivyo ada, tunaanza na gazeti la Mwananchi ambako tumesheheni habari nyingi kama ilivyo kawaida yetu. Habari kubwa ikiwa inahusiana na ukusanyaji wa mapato. Tunaona kwamba Waziri Jafo jana alitangaza robo mwaka ile makusanyo katika mikoa mbalimbali, na mkoa wa Simiyu unaonekana kufanya vizuri zaidi. Tunaona kwamba Mtaka ni kama anamchachafa hivi Makonda, kwa sababu tutegemea kwamba mkoa wa Dar es Salaam ndio ungefanya vizuri, lakini Simiyu inaenda kufanya vizuri zaidi kuliko mkoa wa Dar es Salaam. Habari hiyo kwa kina tunaona katika gazeti la Mwananchi. Vile vile kanisa Katoliki jana lilifanya misa ya mavuno na limekusanya takriban bilioni 2 katika misa hiyo. Kwa hiyo ni habari kubwa sana kwa Wakatoliki, wataelewa hii ina maana gani. Tunao taarifa vile vile kuhusiana na Sheikh Ponda. Sheikh Ponda amekuja na kauli kwamba kama tutaendelea na katiba hii na tume hii ya uchaguzi isipobadilishwa kuleta tume nyingine huru, itakuwa shida sana kuelekea 2020. Vile vile kuna uchambuzi tumefanya kuhusiana na mwenyekiti wa Chadema kwamba Mbowe na Esther Matiko ni swali, huenda wakalia Christmas Segerea. Nini kinafuata? Nini kimeandikwa kwa kina katika habari hii? Tunayo kwa kina katika uchambuzi ambao umefanya gazeti la Mwananchi. Kuna makala kuhusiana na wanandoa. Tunaambiwa kwamba asilimia 42 ya wanandoa ambao wanaenda kwenye talaka, wengi wao wanajikuta wanajutia zile talaka. Kwa nini niliingia katika hatua ya kufikia kuomba talaka? Na karibu asilimia 20 wanazifuta zile talaka na kuamua kurudi kwenye ndoa. Kwa kina habari ipo katika Mwananchi kwenye kijarida chako cha Johari. Tukija vile vile kwenye upande wa kama mtikisiko jana ulitokea baada ya tamasha la Fiesta kusitishwa, ikawa imebaki simanzi, huzuni, mambo yamevurugika, masuala yamekuwa mengi. Tunayo kwa kina kwenye gazeti letu la Mwananchi. Tuje upande wa Citizen, nako mambo tuko vizuri huko ambako tunaandika habari kwa lugha ya Kiingereza ama Kimombo kama wanavyosema watu mtaani. Katika Citizen habari nazo ni nyingi. Kuna wadau wameshauri kwamba tumebakia mwaka mmoja kufikia 2020 ambako UNAIDS iliweka kama targets kwamba zile 90-90 ambazo ziliwekwa kwa kufikia 2020. Inaonekana kuna kama kulegea fulani, kuna ulegevu fulani. Sasa wadau wamekuja na ushauri nini kifanyike na kasi iongezeke kufikia yale malengo ambayo yamewekewa. Habari hiyo kina tunayo kwenye gazeti la Thecitizen. Na kwenye jarida la Life and Styles kwenye upande wa Citizen ni tumekuja na makala kuelezea ni namna gani ambavyo wanandoa ambao wapo kwenye ndoa, labda ndoa zinalegalega, ni vitu gani wavifanye kurudisha ndoa yao katika mstari ulionyooka. Hiyo yote ipo kina kwenye gazeti la Thecitizen katika jarida la Life and Styles. Na kuna habari kuhusiana na wale watumiaji wa Uber. Kuna malalamiko yameanza kutoka wanaotoa huduma ya Uber kwamba kuna kama kuongezewa fedha hivi wale madereva wanakuwa sio waaminifu. Tumefanya kwa kina Uber, Taxify, wamezungumza wenyewe operators, walalamikaji na baadhi ya madereva tumeweza kuzungumza nao. Habari kwa kina tunayo katika gazeti la Thecitizen. Tukija kwenye upande wa michezo nako tuko vizuri. Gazeti la Mwanaspoti, gazeti linaloongoza kwa habari za michezo Tanzania, likiandikwa na waandishi waliobobea katika masuala ya michezo. Tunaona kwamba mziki wa Kagere Opwi umeanza kuishtua Mbabane. Wamemteua kocha Fili kama kuongeza nguvu fulani hivi. Tunajua mziki wa Kagere ulivyo. Mashabiki wa Simba wanakuwa wanaelewa nini nazungumzia hapa. Na upande wa Yanga tunaona kwamba Zahera anogewa Yanga, Maxime amemgomea, amemgomeaje? Kwa kina ipo kwenye Mwanaspoti. Jangwani nako tunaona kwamba mambo bado posho. Kwamba ishu kubwa inayosumbua kule Jangwani ni posho tu, lakini mambo mengine yanakwenda kama kawaida. Kwa kina tuna gazeti habari katika gazeti la Mwanaspoti. Nako huku pia tumegusia swala la Fiesta. Tunajua kama michezo na burudani inakwenda sambamba. Habari kwa kina kuhusu Fiesta ilivyokuwa, ilivyositishwa, taharuki iliyokuja baada ya watu ambao walikuwa wamejiandaa kwenda kwenye hiyo show na kusitishwa, ipo kwa kina kwenye gazeti letu la Mwanaspoti.
Mpaka kufikia hapo tumefika mwisho wa uchambuzi wa magazeti. Namalizia hapa, lakini wewe mtazamaji, pitia katika meza mbalimbali za magazeti kupata nakala ya magazeti yako haya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen. Vile vile upitie mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, na usiache kusubscribe YouTube channel yetu MCL Digital. Mpaka wakati mwingine, ni mimi Elizabeth Edward.